Polisi katika kaunti ya Laikipia wanamzuilia mtu mmoja kwa tuhuma za kumuua babake kwa sababu ya urithi. Inadaiwa Jackson Nderitu Maina alimuua babake Henry Maina Muthangu na kuuzika mwili wake nyumbani kwao eneo la Mwiruti, kaunti ya Laikipia. Na kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, polisi walimkamata Nderitu ambaye aliwaelekeza alikomzika babake.
Katika eneo la Mwiruti, kaunti ya Laikipia, maafisa wa upelelezi kutoka makao makuu ya DCI wako katika harakati za kufukua mwili wa mfanyabiashara Henry Maina Muthangu mwenye umri wa miaka 66 aliyeuawa na mwanawe. Baada ya kukamatwa na kuhojiwa na maafisa wa upelelezi, mwanawe Maina, Jackson Nderitu Maina mwenye umri wa miaka 44, aliwaelekeza maafisa katika eneo hili la nyumbani kwake alikoficha mwili wa babake baada ya kumuua.
Hawezi elezea kabisa vile mzee ameweza kupotea. Baada ya kuhojiwa, ikaonekana kwamba ni kama kuna kitu anaficha, na timu ya polisi ya na OCS na CID wakaangalia compound na wakaona kuna mahali pamechimbwa na panaonekana ni kama kuna kitu imewekwa.
Kwa mshtuko mkubwa, wanakijiji walishuhudia mwili wa marehemu ukifukuliwa. Jirani walidhani alikuwa safarini, kumbe alikuwa kauawa na kuzikwa na mwanawe.
Tumekuwa na misiba mbili hapa na hatujamuona mpaka tukaulizana, hey, mzee anaweza kuwa wapi? Lakini sababu ni mzee wa maroli, tukaona watu wa maroli ni watu wa masafa.
Chifu wa eneo hili Patrick Mahinda akitoa wito kwa familia kukoma kuhusika kwa mizozo ya urithi.
Ningewaambia vijana ya kwamba mtu akishafika kutoka miaka 20 na kitu, wewe enda ukatafute mali yako, wachana na mali ya baba yako, kwa sababu hata baba yako yeye hiyo mali ametafuta na kufanya kazi.
Mshukiwa huyo aliye mikononi mwa polisi anatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Mwili wa marehemu utafanyiwa upasuaji Jumatatu ili kubaini chanzo cha kifo chake. Hassan Mugambi, Citizen TV.